Pamoja na jitihada za serikali na wadau wengine wa maendeleo katika kutaka kuwapatia watoto wa kike haki ya elimu, baadhi yao wamekuwa wakikosa haki hiyo kwa wazazi wao kuwawezesha kwa wanaume wakiona umri mdogo ili waweze kupata mali.
Au mabinti wa Kimasai wanavyokoseshwa elimu. Kwanza mabinti wa Kimasai wanaonekana kwamba hawawezi chochote, yaani mwanamke ana sauti, binti ana sauti au ana namna yote ya kufanya maendeleo.
Kama wanawake katika jamii ya kufugaji kupata haki kama wanaopata wanaume. Hilo ni jambo moja ambalo angeweza kutusaidia sisi, maana kama mtu akifiwa mwanamke maisha yake ya kuteseka yanaanzia pale, maana pale mume wake anapoondoka yeye hana umiliki, hajulikani kama ana kitu. Kwa hiyo ndugu, watoto, nini ndio wanaochukua, ila mwanamke anabaki kama alivyo.
Umezungumzia swala la ukatili, lakini mwisho wa siku uliamua kudanganya ili uweze kufikia yale malengo yako. Kile ulichofanya kudanganya kinaweza kikawa na tija huko mbeleni katika maisha yako, au kuna kudanganya kwingine kuzuri?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, kudanganya kwangu mimi kumenisaidia. Leo hii nimesimama hivi kama unavyoniona. Laiti kwamba isingetokea kwamba mimi mjomba wangu asingeamua kunichukua kwamba nidanganye, nisingefika hivi leo, ndugu mtangazaji.
Eric Mwambene wa Compassion Tanzania anakiri uwepo wa changamoto kwa jamii ya kifugaji Maasai katika utendaji wao wa kazi.
Tumezungukwa sehemu kubwa na Wamasai ambao sana sana wanapenda sana watoto kuozeshwa, wakati mwingine ni kabla ya umri wao ule wa utu uzima. Sasa sisi kama kanisa kwa ushirika wenza na Compassion International Tanzania tunakabiliana na hali hii.
Akisoma risala ya kuaga vijana waliolelewa na makanisa ya Kiinjili yenye ushirika wenza na Compassion International Tanzania, Mbise anasema
Jumla ya wahitimu 77 kutoka kituo cha 127 watahitimu. Kwa mwaka wa 2023, 24 na 25, jumla ya wahitimu 61 kutoka kituo cha 228 watahitimu.
Sasa hivi kuna changamoto sana ya ajira. Hata kama anaenda mpaka chuo kikuu, lakini mkono wa pili tuhakikishe ana ujuzi fulani ambapo ajira ikichelewa ama asipopata hiyo ajira, basi ana mahali ambapo akienda atatambulika na ataajiriwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa kweli wanapata huo ujuzi.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.